Nishukuru Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa. Tunaamini mmekwenda kutupatia wagombea sahihi. Tunaamini mnakwenda kutupatia wagombea ambao tunakwenda kuanza nao ukurasa mpya katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi katika ngazi ya kijiji na ngazi ya vitongoji. Uchaguzi unaokwenda kufanywa tarehe 27 Novemba tunatarajia unakwenda kufungua ukurasa mpya, yale ambayo yalikuwa yakifanyika kwa kutozingatia sheria na taratibu na ukiukwaji mbalimbali ambao ulikuwa unatokea katika ngazi za vijiji na vitongoji. Imani yangu ni kwamba tunakwenda kuyamaliza tarehe 27. Lakini nitumie fursa hii pia kwa kofia yangu ya msimamizi wa uchaguzi katika wilaya yetu kuwaomba na kuwasihi sana wananchi wote wa wilaya ya Nyasa kujitokeza kwa wingi kama ambavyo walijitokeza katika zoezi la uandikishaji wa orodha ya wapiga kura, ili waweze kujitokeza pia katika zoezi la uchaguzi la tarehe 27. Ni fursa adimu na pia ni fursa adimu kwa sababu tukiipoteza fursa hii hairejei hadi baada ya miaka mingine mitano.
Tuko katika mchakato wa uchaguzi. Kila mtu anayo nafasi yake ya kuhakikisha kwamba tunapata viongozi wazuri wa kuendelea kusaidia wilaya yetu. Niombe kila mmoja ahusike kuhamasisha wananchi ili waweze kujitokeza na kupiga kura kwa mujibu wa sheria yetu ya sasa. Kwa hiyo tunaomba elimu kubwa iendelee kutolewa ili wananchi wafahamu kwamba bado wanapaswa kwenda kupiga kura.